Mpenzi mtazamaji, tatizo la afya ya akili limekuwa ni tatizo kubwa sana sehemu mbalimbali, au unaweza kusema duniani, na bado hata watu wengi bado hawajaweza kulijua au kulitambua ili ndio tatizo la afya ya akili. Lakini ukweli ni kwamba lipo kwenye makazi, sehemu tunazoishi, mashuleni na sehemu mbalimbali. Leo nimemtembelea mwanadada Fides Filbert. Yeye ni mtaalamu wa saikolojia tiba na ana ofisi hapa ambayo inaitwa Tumaini Counseling. Yeye ataenda kutuelezea kinaga ubaga ili tatizo likoje na ni jinsi gani ya kulikabili au jinsi gani la kulitatua, kwa sababu limekuwa sasa ni tatizo kubwa sana hapa nchini na hata nchi nyingine. Basi ungana na mimi Melda Mtema, tuko hapa na Tumaini Counseling. Tutaenda kujua nini hasa kinachosababisha na jinsi gani ya kuepukana na hili tatizo la afya ya akili. Twende tukamsikilize mwanasaikolojia tiba Fides Filbert. Yeye ataweza kutuelezea vitu vingi sana. Habari dada?
Nzuri Melda, karibu sana Tumaini Counseling and Psychotherapy. Sema psychotherapy.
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 Maana yake ni afya ya akili. Psych ni brain, therapy ni tiba.
Okay. Ni tiba.
Ndiyo.
Okay.
Yeah.
Kwanza mnaendeleaje hapa hasa, na kwa sababu hii ndio sehemu inafanyiwa mambo hayo au inatolewa tiba, tatizo kwa upande wako unalionaje?
Kusema ukweli tatizo ni kubwa sana, na sisi kama Tumaini Counseling tunafurahi sana kutoa hii huduma kwa Watanzania kwa sababu hakuna afya bila afya ya akili. Ndiyo.
Na afya ya akili inawezekana watu wengi, iwe mitaani, majumbani, humo ndani, makazini, bado hawajalitambua. Na inawezekana mtu ana tatizo na hajalitambua. Unawezaje mtu kumwambia bwana, hili tatizo ni mwanzo wa tatizo la afya ya akili au ndo tatizo la afya ya akili yenyewe?
Sawa sawa. Kuna viashiria vingi na viashiria hivyo vinaweza kuonekana kwa namna mbalimbali. Binafsi mtu mwingine anaweza asijitambue kwamba ana tatizo, lakini sisi tunapokuja kuangalia kiashiria cha tatizo la afya ya akili, ni mtu wa pembeni ndo anaweza kugundua kwamba fulani hayuko sawa. Na tunajuaje kwamba fulani hayuko sawa? Tunasema mtu anapofanya vile vitu ambavyo hakuwa akivifanya mwanzoni akiwa mzima. Na ndio maana swali la kwanza huwa tunapenda kuuliza, je, ulikuwa unapendelea kufanya vitu gani kabla ya kufika hapa? Kabla ya kufika Tumaini Counseling Psychotherapy, ulikuwa unapendelea kufanya vitu gani? Pengine mtu unaweza kukuta ana hasira sana, kitu kidogo sana, lakini unashangaa kwa nini fulani amekasirika? Kwa nini huyu mtu amekasirika? Sio kitu hiki, kitu nimekuwa nikikifanya pengine, nikifanya kama utani, lakini leo sio utani tena. Amekasirika mpaka we mwenyewe unatamani ukimbie, Unaona kama labda atakudhuru au kuna kitu atafanya ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, hicho ni kiashiria cha tatizo la afya ya akili. Mtu anaweza akawa ni muongeaji kupita kiasi. Hakuwa akiongea, kuongea ni kitu cha kawaida, lakini kuongea kupita kiasi, sisi watu wa afya ya akili tunaanza kukagua. Je, huu uongeaji unatokana na nini? Huyu mtu hakuwa hivi before. Mwanzoni hakuwa hivi. Tunajua kuna wale extrovert, watu ambao wana personality za kuongea sana. Kuna watu ni introvert, wana kawaida ya ukimya. Lakini tunaangalia, je, hiki ni kitu cha kawaida? Kuna kuongea sana lakini kiutaratibu. Kuna kuongea sana bila utaratibu. Kwa hiyo sisi tunaanza kuangalia hapo. Mtu amefanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Pengine mtu amekasirika kama nilivyosema, anakasirika sana. Pengine mtu anakimbia watu, ilikuwa sio kawaida yake, hawezi kusocialize tena, kujichanganya na watu. Pengine mtu unamuona hakuwa akinywa pombe au anakunywa pombe labda kwa kiasi, lakini sasa hivi unamuona ni mtu ambaye anakunywa pombe kwa kupitiliza. Yaani unamuona kabisa huyu sio kawaida yake, pombe imepitiliza. Au vilevi vingine. Watu sasa hivi wanaanza vilevi vingine vipya kabisa. Mtu unashangaa ameanza kuvuta sigara, hakuwa mvutaji sigara. Sasa hapo tunaanza sisi kuangalia.
Kwamba huyu ameanza kuvuta sigara. Je, amevuta sigara kama sehemu ya starehe au amevuta sigara kama sehemu ya compensation kwamba ninavuta sigara ili nipate furaha? Yeah.
Na kwa sababu hapa Tumaini Counseling mnakutana na watu wengi wenye matatizo kama haya, wenye shida hii, labda katika jamii, katika sehemu unakuta chanzo ya vitu hivi inakuwa ni nini?
Sawa sawa. Chanzo cha matatizo ya afya ya akili, vyanzo ni vingi kiasi. Naweza kusema chanzo kinaweza kikawa ni matumizi ya vilevi, matumizi ya vilevi kama bangi, madawa ya kulevya. Yale madawa ya kulevya yanapotumika yanaenda kustimulate hormones ambazo zinahusika na furaha. Furaha inapopitiliza na inapoendelea kupitiliza na inapoendelea, mtu anapoendelea kutumia vile vilevi kumaintain ile furaha, anaendelea kuongeza kiasi cha matumizi ya madawa ya kulevya. Ndio maana watu wanaojifunza hivi vilevi leo ataanza na let's say bia moja, lakini kesho ataongeza, kesho kutwa ataongeza. Kwa nini? Kwa sababu brain, ubongo wetu una sehemu ambayo inashughulika na masuala ya furaha. Na mimi ninapotumia kilevi kimoja, labda bia moja, na sina uzoefu wa kutumia hiyo bia, maana yake ile moja itanitosha kwa wakati huo. Lakini kadiri ninavyoendelea kuitumia, maana yake ni kwamba nitataka ile furaha iendelee. Kwa hiyo kiwango cha bia kitaongezeka na hivyo kuendeleza ulevi. Na unapoendeleza ulevi, basi hapo tayari unatengeneza utegemezi ambao baadaye tunauita ni addiction. Unakuwa dependence kwenye kile kilevi ambacho umekianza. Kwa hivyo unatengeneza utegemezi ambao ni endelevu. Na matokeo yake utashindwa kuacha. Kwa sababu ule ubongo utakuwa unakukumbusha kwamba unahitaji ile furaha.
Wacha.
Unapohitaji ile furaha lazima utumie kile kitu ambacho umejenga utegemezi. Kwa hivyo utakitafuta na kukitumia. Tayari hapo unaanza kutengeneza utegemezi wa mwili na nini kwenye vilevi vile tunavyosema kwenye madawa ya kulevya, kwenye bangi. Nadhani unaona ambao hawatumii hadi wanapata kitu tunaita tremor. Watu wanatetemeka mikono, miguu na vitu vingine vyote vinaendelea hapo. Kwa hiyo hiyo ni tatizo katika swala la ulevi na lenyewe linaenda kupelekea swala la tatizo la afya ya akili. Lakini kuna kurithi pia. Katika familia, kama mzazi mmojawapo upande wa baba au mama anapokuwa na changamoto ya afya ya akili, wajomba, baba wadogo, kizazi hicho kinaweza kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo mtu anaweza kurithi kupitia vinasaba tatizo la afya ya akili. Lakini tunakutana na changamoto mbalimbali za kifamilia. Familia, ndoa, mahusiano, nayo ni sehemu kubwa sana inayoleta tatizo la afya ya akili. Oh, yeah.
Dafidet, kama wewe ni mtaalam na najua umebobea kwenye hili jambo, nataka kujua ratio ya wanaume na wanawake.
Ndio.
Nani wanakabiliana na hili tatizo zaidi?
Sawa sawa. Sasa kwa takwimu zilivyo, takwimu za 2019 za World Health Organization WHO zinaonyesha kwamba ni tatizo, ni changamoto kwa Tanzania. Kwa Tanzania, watu watano kati ya watu 100,000 wana tatizo la afya ya akili. Lakini bado sasa hivi tuna bado tafiti hazijasema kwamba asilimia wanawake ni asilimia ngapi. Lakini tunaweza tukaangalia tu kwenye jamii yetu. Wanawake ndio waongeaji, ndio wanaoripoti matatizo kwa wingi zaidi. Kwa takwimu hizo tunaweza kusema pengine kwa sababu wao ndio wanaoongea zaidi. Wanaume sio waongeaji wa matatizo haya. Kwa hiyo tunaweza tukasema wanawake wana changamoto. Inawezekana kwa sababu wao ndio wanaripoti kwa wepesi zaidi kuliko wanaume, lakini changamoto ipo. Tunaweza tukaangalia Takwimu idadi ya Watanzania ni wangapi. Sasa fikiria katika watu 100,000, watano ni wagonjwa. Watano ni wagonjwa, wana magonjwa ya hofu iliyopitiliza, wana sonona, wana addiction. Sasa hizo ni takwimu za 2019. Bado hatujajua takwimu za sasa hivi zinasemaje. Kwa hivyo unaweza ukaangalia ni miaka mingapi imepita, ukaangalia kwenye jamii yetu kuna changamoto gani zimekuwa zikiripotiwa. Tokea mwaka jana tumeona watu wangapi wanauana ndani, watu wangapi wanauana. Nimeona taarifa ya habari lini, ni kondakta ameuliwa tu kwa sababu ya shilingi 100. Yaani abiria amepungukiwa shilingi 100, lakini maelewano yameshindikana hadi abiria akamtolea kisu kondakta. Kwa hiyo ukiangalia ni matukio ambayo ni changamoto, hizo ni changamoto za afya ya akili kabisa. Lakini bado uelewa ni mdogo sana.
Kuna watu wengi wanachanganya na sijui wanachanganya au sijui inatakiwa iwe sahihi ni ipi. Mtu ukimwambia ana tatizo la afya ya akili, mwingine anaweza akapigana na wewe mpaka mkapelekana huko. Mwingine ukimwambia una tatizo la changamoto la afya ya akili, anajua ni yule mtu ambaye ni chizi, yani ni hana akili kabisa, anaokota makopo, mtamta anavua nguo. Kwenye hiyo unaweza ukaekaje?
Mimi niseme tu, mtu yoyote wakati wowote anaweza kupata changamoto ya afya ya akili. Hata sisi hapa tunaweza kupata changamoto ya afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili ina levels. Inaenda kwa, nisemeje? Inaenda kwa series, kwa levels. Kwa hiyo kuna ile level ya chini kabisa ambayo mtu ndo tunasema sasa huyu mtu anaanza kupata msongo wa mawazo. Anaanza kupata stress. Ni kama nilivyosema awali, stress ni kawaida kwenye maisha. Tunapokuwa tunakimbizana na maisha ya kila siku, huwezi kukosa stress. Lakini ni ile stress ambayo ukishamalizana na hicho kitu imekwisha. Lakini ukiwa ni kitu ambacho ni endelevu, tayari yumo humo kwenye changamoto ya afya ya akili. Na ndio maana tunasisitiza sana. Unapokuwa umestuck sehemu, umefikia mahali unaona mimi hiki kitu ninachokipitia wakati huu kimekuwa kizito kukibeba. Kimekuwa kizito kukifanyia maamuzi. Kimekuwa kizito unashindwa kufikia mwisho. Tafuta washauri nasihi, tafuta wanasaikolojia wakusaidie.
Kwa kweli tuseme labda hii ni changamoto. Sasa kuna hii tabia pia naomba nikuulize, unakuta mtu mwingine hawezi kufanya kitu chake chochote bila kuuliza wataalamu, waganga. Unakuta mwingine anauza kila kitu mpaka anakuwa empty kabisa, hana hata sehemu ya kukaa, lakini ukija kuangalia nyuma ni vitu vyote waganga wanamdanganya tunataka hela, sasa hela zinaenda mwisho, hela hana, mwisho anabidi kuuza nyumba, akimaliza nyumba anakuja anauza kila kitu, anakuwa hamna. Hilo tatizo nalo kwenye changamoto ya afya ya akili.
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni tatizo la afya ya akili, lakini mimi nikimwona mtu kama huyo nitakaa naye nimueleze, anieleze kwamba yeye anafikiria nini kuhusiana na hicho anachokifanya ili kujua changamoto imeanzia wapi. Unajua sisi unavyotuona, kila binadamu unayemuona tabia, tunasema personality. Personality ya mtu ni jinsi alivyolelewa, experience yake ya maisha na kila kitu. Na hivyo vyote vinamtengeneza binadamu kuwa jinsi alivyo. Sasa binadamu yoyote anavyo stuck sehemu, kitu cha kwanza anachokifikiria ni kutatua hiyo changamoto yake. Sasa unapofikiria kutatua changamoto, uzoefu, experience yako ni nini katika kutatua hizo changamoto? Ndio maana tunagawanyika. Unakuta mwingine anakimbilia kwenye maombi akalie, mwingine anakimbilia huko alikoenda kwa waganga, mwingine anakimbilia hospitali. Lakini wote tunaangalia changamoto ni nini. Lakini ukija kwenye upande wa changamoto ya afya ya akili, wakati mwingine inaweza kukawa ni changamoto ya afya ya akili. Mtu tayari ameshakuwa kwenye msongo wa mawazo uliopitiliza. Tunapokuwa kwenye msongo wa mawazo uliopitiliza, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya maamuzi unakuwa chini sana. Sasa tunapokosa mtu wa kutushauri ambaye ni mtaalamu, kwa sababu wakati mwingine una mama, una wazazi, una watu waliokuzunguka, lakini sio wataalamu. Lakini pia wengine watakuwa emotional katika tatizo lako. Kwa hiyo unapoenda kuomba msaada hautapata solution ambayo ni sahihi.
Kwa hiyo hapo sasa kila mtu huwa anaangalia kitu gani akimbilie. Lakini watu wengi ambao wanaingia kwenye hizo changamoto za kwenda kwa waganga, tayari huyo mtu anakuwa kwenye msongo, kuna kitu kinamsumbua. Kwa hivyo ni vizuri sana kutumia wataalamu ambao ni sahihi kwa tatizo husika.
Sasa Da Fidelis, hapa nataka uwaambie katika ofisi yako ya Tumaini Counseling and Psychotherapy. Nataka ujue ni nini ambacho unachokifanya na watu wenye changamoto kama hizo waje hapa na watakupataje ili waweze kukabiliana na changamoto ambazo zinazowapata.
Sawa sawa. Kwanza sisi tunawakaribisha sana hapa Tumaini Counseling. Ofisi yetu sisi inafunguliwa asubuhi saa 2 hadi saa 12, na nzuri zaidi tunafanya online sessions. Kama wewe uko mbali ya Dar es Salaam, mbali lakini labda uko Dar es Salaam pia hauna nafasi, umebanwa sana, sisi tupigie kwa namba 0752 27 67 83 ufanye appointment yako ya online session na tutakufikia nyumbani kwako via online. Ndio. Na wale wa physical basi wasite kufika kwa sababu hapa ni karibu na panafikika. Ukifika kituo cha mwendokasi Kinondoni B, I mean Kinondoni Mkwajuni, sorry, Kinondoni Mkwajuni. Ukifika hapo ukipiga namba hizo nilizozitaja utapokelewa na utafika hapa na utapata huduma. Sisi huduma tunazotoa, tunatoa huduma ya counseling na afya ya akili kwa ujumla kwa familia. Tunatoa counseling kwa mtu mmoja mmoja, tunatoa counseling za katika ndoa au couples, tunafanya na zile premarital, wale watu ambao wanajiandaa na ndoa. Unajua ni vizuri sana kufanya premarital counseling kabla hujaingia kwenye ndoa. Lakini pia tunafanya counseling, tunafanya wellness makazini, tunafanya training maofisini, tunafanya training kwa sababu tunaamini kwamba mtu anapotoka nyumbani hayuko sawa, hata makazini hawezi kuperform. Kwa hiyo wale wanaonisikiliza wanahitaji sessions za maofisini, wanahitaji training. Huu ni muda mzuri, tupigie kwa namba hiyo niliyoitaja na utapata huduma zetu. Ndio.
Mimi nakushukuru, naomba neno moja kwa siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Neno moja kwa wanawake ili kuweza kuepukana na hizi changamoto za afya ya akili.
Asante sana Imelda. Wanawake wote, najua sisi wanawake tunabeba vitu vingi sana. Lakini tunasema katika changamoto ya afya ya akili kujua namna ya kushare kitu chako nayo ni hatua nzuri sana ya ujasiri ili ubaki salama. Na niwasisitize tu wanawake wote kwamba afya yao ya akili ni muhimu sana, kwa sababu sisi ni nguzo ya familia. Sisi tukiwa hatuko salama, manake familia nzima haiko salama. Na tunasema hakuna afya bila afya ya akili. Na kauli mbiu yetu hapa inasema find your balance. Ndio.
Asante sana Fidelis.
Asante Imelda.
Okay. Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza mtaalamu wa saikolojia tiba, Dada Fides. Yeye ameweza kuzungumza vilivyo vizuri kabisa kuhusiana na hii changamoto ambayo kiukweli sasa hivi inatukabili sana, changamoto ya afya ya akili. Na hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu tusipokiweza kukitatua, ina maana kitaathiri familia, kitaathiri utendaji wa kazi, kitaathiri vitu vingi hata kwenye mabiashara yetu na hata kwenye maisha yetu ya kila siku. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Naomba endelea kutazama Global TV. Naomba pia uangalie kwa makini sana kuhusiana na hii changamoto ya afya ya akili. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.